Kwa jina naitwa Joy, namshukuru Mwenyezi Mungu wa mahali hapa. Nilikuja siku hiyo nikitaka niombewe tatizo la period ilikuwa imefunga
Period ilikuwa imefunga kwa muda gani?
miezi almost kama miezi 4.
Miezi 4 ulikuwa upati period.
Nikamfuata Pastor Nice aniombee, akaniambia kwamba njoo kesho. Baada ya hapo nikamfuata Pastor Charles, naye akaniambia kwamba njoo kesho.
Ulivyokuja, ulivyoombewa, nini kikafanyika?
Kuna kongamano ulikuwa umeliandaa, kwa hiyo zile chenga zote zilinipita hawakuniombea. Alafu kuna kongamano ulikuwa umeliandaa la kuchukua mtoto madhabahuni. Nikaja, ilikuwa ni Jumamosi. Nilipofika hapa nikamwambia Mungu niwe wa kwanza kutabiriwa na niwe wa kwanza kuonwa na prophet, kwa sababu nimetafuta mtoto ndani ya miaka 11.
Miaka 11 ulikuwa unatafuta mtoto.
Napata mimba zinaharibika au mtoto anaweza akafia tumboni na nakosa. Kwa hiyo nilipokuja hiyo siku hapa, kama dakika 5 ulivyoingia ukaanza kuhubiri, ukaniona, ukanifesi, ukaniambia naona changamoto ya 1 2 3, mimba zinaharibika.
Nikakwambia kile unachopitia.
Yes.
Makofi kwa Yesu.
Clap for Jesus.
Nilivyokuambia yale ambayo unapitia, imani yako ilikuwaje?
Mimi nilikuwa niko tayari, yaani nimetoka nyumbani nimeshasema naenda kupokea.
Ulijisikiaje? Nataka upate experience moja kwamba ulijisikiaje ninavyokuambia habari za kitu kinakusumbua.
Yaani nikasema tayari nishapona.
Wow.
Uliniambia baada ya siku 2 nitaona period.
Nikakwambia baada ya siku 2 utaona period.
Usiku wake baada ya kweli ya siku ya pili usiku saa 8 nikaiona.
Shangilia Bwana Yesu.
Unajua kuna nguvu ya unabii watu ambao hawaielewi. Haleluya.
Baada ya hapo kulikuwa kuna zoezi la kuchukua pampers.
Niliwapa pampers.
Yes. Mimi nikachukua kwa imani. Nakumbuka uliniambia moja, nikakwambia adadi nataka 2. Ukanipatia. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimepokea na natarajia kujifungua Mungu akipenda na wiki hii. Yes, kesho.
Wiki hii ndio natarajia kujifungua.
Jumatatu.
Jumatatu.
Yes.
Umepata kama pampasi zako 2, umepata mapacha?
Hapana, ni mmoja.
Yuko mmoja tumboni. Na mwingine anakuja.
Amen.